Maombi unayoomba, kwa nini hayajibiwi haraka? Kwa nini majibu yako hayatoki haraka? Umeomba ombi kwa muda mrefu sana, lakini kwa nini jibu halitoki? Kwa nini umekaa ukisubiria jibu la maombi yako? Sio kwamba Mungu hakusikii, wala si kwamba Mungu hakuoni. No, Mungu anakusikia na anakuona vizuri sana. Lakini sasa kuna vitu ambavyo vinamfanya Mungu asikujibu kwa wakati sahihi, na ndio maana ombi lako linachelewa sana. Sasa zingatia mambo haya ambayo yatakusaidia sana ili maombi yako pia uweze kupata majibu. Tuliweza kuangalia sehemu yetu ya kwanza ambayo tulisema ya kwamba sababu ya kuto kupata majibu kwenye maombi unayoomba, sababu inayokufanya usipate majibu kwenye maombi unayoomba. Tuliweza kuona kwamba sehemu ya kwanza tuliweza kuona kwamba watu wengi hatupati majibu kwa sababu bado tunaishi kwenye maisha ya mchanganyo. Yaani tunaweka mambo ya kimungu, tunaweka mambo ya kidunia. Kwa hiyo tunakuwa tuna mambo ya mchanganyo ambao tuliweza kuangalia kitabu cha Ufunuo 3:15 hadi 16. Sasa leo acha tuangalie sehemu ya pili ambayo inakufanya wewe leo unalia, ambayo inakufanya wewe leo unamlalamikia Mungu, ambayo imekufanya wewe leo unamchukia Mungu kwa sababu umeomba ukaona kwamba Mungu hakujibu, ukaona kwamba Mungu labda hakusikii. No, Mungu anakusikia. Sehemu ya pili ni kutokuwa na moyo safi. Moyo wako ndo unakufanya wewe Mungu, yani moyo wako unakufanya Mungu asijibu maombi yako. Haijalishi unaomba masaa mangapi, haijalishi unashinda kwenye maombi, haijalishi unafunga muda gani, moyo ndo utakao kufanya sasa wewe ujibiwe haraka au usijibiwe kwa wakati sahihi. Sasa unaweza ukaomba kwa wakati huo unawaza kweli mambo ya kimungu, naomba, lakini elewa kwamba kabla hujaingia kwenye maombi tayari Mungu ameshajua moyo unawaza nini, moyo una vitu gani. Sasa kile unachokiwaza ndani ya moyo wako ndo matokeo yako ya kesho. Sasa unaweza ukawaza mambo ya kimungu kwa wakati mdogo sana, ule wakati ambao unaomba ndio unawaza mambo ya kimungu, lakini tayari ukitoka pale umeshasahau kwamba ulikuwa kwenye maombi ya kumuomba Mungu kitu fulani. Unaingia kwenye kuwaza vitu vingine kabisa, mchanganyo, bado tupo pale pale. Kwa hiyo unajikuta unatumia muda mwingi unaomba kwa nguvu zako zote, lakini sasa majibu hayatoki, haupati majibu, moyo wako sio mzuri.